Iko na nguvu.
Walianza kupungua ile.
Ukitaka kuongea akudungia hapo, mwenzake sijui mahali ameenda.
Kuna lori nasikia hata ameingia hapa kurogota vitu. Imeingia?
Maji yameingia, yameanza juzi, leo ndo yamekuwa mengi. Hata manyumba zingine zimeanguka, vyombo vimeingia maji. Hivi twatoka na hatujui penye twaenda. Twaenda pale lakini pakulala hakuna. Hatujui kama usiku kwaweza nyesha na watoto hawana pakulala na hatuna makao yoyote, kusema tu ule ukweli. Tunaenda tu.
Na mwisho wa mzee mlemavu ambayo jana usiku amekwama kwa maji, namsaidia. Ndio sasa nimepeleka yeye, narudi vyombo yake namsaidia kumtoa ndani ya maji. Bado vitu zingine hata mbuzi bado iko kwa ndani ya maji. Na nyumba yake imeporomoka.
Hata tuko wakati tulisema ya kwamba damu nyingine mbili tatu ichimbwe ili hii maji ikikuja iwekwe kwa hiyo damu, lakini ikiwachilia watu maskini ambaye hawana nguvu, kila siku inaharibu vitu yao, inaharibu mimea yao, inaharibu mfuko yao, kila kitu inakuwa na shida. Kwa hivyo tunatoa ombi letu serikali kuu, sababu hii maji inakuwa inatolewa, inatoka kwa Kengen.